Mapenzi wewe. You are to do a loyalty test.
Toka nje.
Usijaribu.
Toka nje. Usitake nitumie nguvu.
Rebini, hata wewe kanyanga nje. Wewe ndio umeleta hii shida yote.
Toka nje. Mimi nataka kuongea na Levyne na mama yangu.
Mimi I'm here to solve, nataka kujua kila kitu.
Unataka kujua kila kitu na unafurahianga
Toka nje.
Yes, niko hapa for Aggrey.
wakati watu wanagombana wanagombana hapa.
Niko hapa for Aggrey. Tafadhali.
Wacha na meza.
Toka nje.
Sijui unauliza meza nini?
Toka nje.
Sitoki.
Toka, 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 toka.
Sitoki. Hebu niache. Hebu niache wewe.
Unataka
No, no, no.
Toka. Toka nje.
Hello, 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 hello. What's up, what's up, guys, again. So, welcome back again. So, mkiangalia hapa hivi, wazazi wote wako hapa hivi. Michelle ako hapa hivi, Tyson ako hapa hivi. So, we want to know everything. As you know, venye nimesema kutoka kawaida, nataka haki. Kila mtu apate kila kitu chake, kila mtu afanye vitu zake. So, hapo nyuma maana kumekuwa na vurumai, kumekuwa na mabishano mengi mengi hapo. Hakujaenda vizuri. So, we are here. Tunataka tujue kila kitu venye kiko na tujue uko vipi. So, Mama Tyson, una feel aje time ikifikia kwamba watoto wamefikia sasa wanaanza kupigana mbele yenu? Ambayo nataka pia nyinyi wanataka kuambia mtoke nje.
Hiyo hata sio tabia mzuri. Inastahili watu waelewane na tujuane na tupelekane mambo mazuri, ni kwa sababu hii si tabia mzuri. Kama mambo yamefanyika, watu wanakaa pamoja na wanaelewana na wanasema vile kunakaa. Lakini sio kusema ati toka nje, sijui fanya nini, bibi ananiambia ati nitoke nje, nitatoka nje kama nani? Na ni kwa nini? Kwani mimi si mzazi kama yeye? Si hata yako na mzazi yake?
Yes.
Yeah. Ako na mzazi yake na inatakiwa vile anaheshimu mzazi yake, hata mimi aniheshimu pia.
Mama Michelle, uko aje?
Niko salama.
Wewe umefeel aje like unaambiwa toka nje unakuwa forced utoke nje by force?
Nimefeel vibaya kwa sababu hao watoto mimi sikujua huyu bwana msichana wangu. Kwa nini amekasirika hivyo aseme ati nitolewe nje, ati wazazi watolewe nje? Ni nini imemfanya ndiposa akuwe hivyo? Kwa sababu ako na msichana wangu. Na hajakuja kuniambia shida iko wapi. Ati nafaa nimwambie nakuja. Nafaa nimwambie kama ninakuja kwake. Haistahili. Afikirie sana juu ni mimi ni mzazi wa msichana wa bibi yake. Na nikitaka kukua mkali, nitakuwa mkali na hata nyinyi. Kwa hivyo mimi namuomba akae vizuri ndiposa tukuje kuelewana. Hata kama amekasirikia, hata nimeona amefukuza hata mama yake. Si vizuri, anakufukuza hata wote, atatufukuza nje. Mama yake anastahili kumpea heshima. Na anasikia mambo mingi, mambo mingi, na anafaa tuambie hiyo maneno tusuluhishe kama wazazi.
Tyson, the big reason ambayo umefanya ukaambia Mama Michelle atoke nje ni gani?
Big reason ni hakuna vile Michelle ataleta tu mtu kwa nyumba hivyo kama sijui.
Mtu
Nasikia Levyne.
ataleta mtu. Unajua unasema nini wewe?
So ni mdomo wake anarusha.
Mtu.
Ni wewe umeulizwa.
Unamuita mtu juu ni bodyguard wako ama ni gateman?
Ni wewe umeulizwa. Ni wewe umeulizwa. Sasa unasikia Levyne? Hii nyumba bado hata sijaimaliza. Lakini unapata msichana anaanza tu kuleta tu watu. Sasa kama mamake amekuja, sasa watu wangapi wanakujanga hapa kama siku? Ndio hiyo mamangu amekuja, mimi mamangu mwenyewe, Mimi mamangu mwenyewe hata sijamwambia akuje.
Ushaipata nani?
Yeye ni nani alete mama yake hapa? Yeye na kitu inaniuma sana. Hana right, hana right.
Hujamwambia akuje lakini
Bado Michelle hana right ya kuleta pa mtu bila ruhusa yangu. Hii nyumba ni yangu. Hii nyumba ni pesa zangu.
Michelle,
Yes.
wewe una lipi la kusema? Tyson anasema kwamba hii nyumba ni yake na ni pesa zake.
Mimi sina. Mimi hata sitaki kuongea mambo mingi. Ni pesa yake. Ni pesa yetu. Point of correction.
Pesa yetu na nani?
Ni pesa yetu.
Pesa yetu na nani? Pesa yetu na nani? Yako na nani?
Si unajua mali nimekutoa?
Umenitoa wapi wewe?
Si unajua mali nimekutoa?
Michelle.
Na nikitaka kukugeuka, naweza kugeuka na 1 minute.
Wewe nigeuke wewe. Wewe nigeuke.
Wewe acha kushinda ukiniuliza maswali mingi, niko na lipi la kusema, niko na lipi sitaki kusema.
Sikia. First of all, Levin,
Nimesema mamangu amekuja hapa na atakaa hapa. Hivyo tu.
huyu mama hatakaa hapa. Na Michelle pia asipochunga hatakaa hapa.
Hebu rudia, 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 rudia.
Unasikia? Huyu mama hatakaa hapa. Na Michelle pia asipochunga kwa hii nyumba hatakaa.
Unaweza jaribu mtu mwingine yoyote lakini sio Michelle.
Unasikia? Michelle, unanisikia vizuri? Hii nyumba mama yako hatakaa na usipochunga hautakaa hapa. Hiyo weka kwa akili. Hiyo weka kwa akili.
Ulianza kuvuta bangi.
Mimi ni Tyson. Mi sio Dan, mi si Aggrey.
Zinakuonyesha hivyo.
Unanielewa? Mi ni Tyson, mi si Dan, mi si Aggrey.
Endelea kuhubiri.
Nimekwambia.
Endelea kuhubiri.
Nimekwambia na ukinikasirisha hapo pale umekaa utanyanyuka.
Mshirika anasikiza. Hey.
So iko hivi, tafadhali.
Levin,
Isifikie mahali tunaanza kupigana because hatuko hapa hivi mzozo ama kupigana ama kitu chochote.
Levin,
Sawa? That's the reason so nimeleta wazazi tukaa hapa hivi chini, tuone ni vipi tunaamua haya mambo. Sawa?
unajua mama yangu amekaa hapa. Eh? Mimi mama yangu amekaa hapa. Na ukiona amekaa hapa hayuko sawa. Ni juu yangu. Eh? Ni juu ya upuzi wangu mimi.
Unataka kumaanisha vipi? Michelle amesababisha ukafanya hivyo ama vipi? Hapo ndo sasa sielewi.
Mimi hata nikwambia, unaona huyu msichana,
Msichana mgani? Usiniite msichana we. Usinianze.
huyu msichana mimi asipochunga mimi nitammaliza tu.
Kama unataka kujitetea kwa mamako na mimi,
Kwa sababu mimi nitamaliza tu.
Hapana, hapana, hapana.
Mimi kitu ya muhimu, mimi hakuna kitu chochote nitalose.
Hatufai kufikia mahali pa kumalizana.
First of all, mimi Michelle nikimdelete hakuna kitu chochote nitalose. Hiyo ni first, akae akijua.
in your dreams. Kwa dreams zako.
Unajua bro, unaona kitu kiko, unaona wazazi sasa hivi wamekaa hapo wametulia. Hawana la kusema because wanashindwa like.
Hapa sasa mambo yameanza kulipuka sasa.
Eh?
Levin,
Eh? Kama ni kuchomeana chomeana hapa live, tujue tu solve mambo. Aggrey apate pesa yake, kila mtu apate kila kitu chake, kila mtu arudi normal tu.
umeongelea Aggrey, umefanya vizuri. Umefanya vizuri sana kuongelea Aggrey. Na kabla uongelee Aggrey, juu huyu msichana, mimi nimeshanifika kwako na mama yake wakanyage nje.
Unasema nini wewe?
Michelle, nimesema wewe na mama yako mkanyage nje.
Kwa nyumba ya nani?
Hiyo tu.
Tyson, hata tujaongea hata kuongea bro.
Kwa nyumba ya nani?
Unajua the reason sasa nimeweka hapa,
Mimi unajua mimi kenye sitaki, mimi nataka kuongelea, mimi nataka niongelee mambo na Aggrey.
Hey, unacheza wewe.
the reason sasa nimeweka hapa hivi, nataka tu solve tuongee vizuri.
Unacheza na watu wa kijiji yenu.
Sawa? Sitaki kufikia mahali pa kwanza kuambiana kila mtu akanyage nje.
Aya basi.
Sawa?
Aya, keti chini. Keti chini. Levin, umeleta mama yangu, umeleta mama huyu mwanamke hapa. Umewaleta tuongee. Si ndio? Sasa vile umeleta tuongee.
Tuongea nini?
Unataka tuongelee kuhusu nini? Kuhusu ndugu yako ama kuhusu hii nyumba ama kuhusu shamba yangu?
Tunataka tujue nyumba mlijenga vipi.
Sasa kwa nini uelezwe wewe? Ukiwa kana tunataka tuwaeleze ndio nini ifanyike? Ndio nini ifanyike?
Because Michelle, kitu cha kwanza nataka pesa za Aggrey zirudi.
Ai.
Na hizo pesa zikienda, unajua mimi hakuna haja nitetee side moja. You Tyson na Michelle mlishirikiana.
Na si umwambie aende high court. Kwani anakuja hapa kwangu?
Unaona? Kenye Michelle anajua Levin ni mdomo. Mimi namjua huyu msichana, mimi namjua.
Si nilipewa ya kuongea.
Unaona, ndio kwa maana acha nikwambie, ndio kwa maana amehangaisha hata mjini.
Si nilipewa mdomo ya kuongea. Hiyo mdomo si ndio ulinipendea. Kama singekuwa na mdomo ungenijua wewe.
Mama Tyson, unaona hapa itakuwa vipi?
Mimi sababu mambo yamefanyika na imetendeka, watu wanatakiwa kuelewana na tuongee tujue vile kutakaa na kutaendeleaje.
Kama ni kuuza nyumba, uuze nyumba, kila mtu arudishiwe kila kitu chake.
Kila mtu arudishiwe pesa zake, atuauze nyumba gani?
Auze nyumba gani? Nyumba hakuna nyumba inauzwa.
Eh?
Levin,
Hakuna nyumba inauzwa.
Sasa wewe na pesa yako iko hapo
nikuulize.
Madhe, hakuna nyumba
kweli?
Wewe nyamaza, Levin nikuulize, nyumba gani inauzwa?
inauzwa.
Sasa acha nikuulize Tyson. Shamba la mamako uliuza, si ndio?
Ehe.
Mamako una expect mamako akae vipi?
Una shida ukimrudisha kwa hiyo ata nyamaza Levin, alisema
Yeah, it's better nauliza swali. Nauliza ama mama nauliza swali baya.
Kama ni yeye afanywe hivyo.
atamshughulikia.
Si hata yeye ataweza uliza vile mnauliza. Ni lazima ni
Hiyo swali mimi ndo najibu.
Jibu.
tujue vile mtu atakaa.
Hakuna time yenu.
Michelle, Michelle, nyamazisha mdomo kabisa.
Jibu. Jibu. Acha kushinda ukiniingilia.
Levin, nimekuuliza hiyo nyumba inauzwa. Umeniuliza hiyo nyumba inauzwa. Hiyo nyumba inauzwa nyumba gani? Ni hii naongelelea, hii nyumba yangu ndio inauzwa.
Of course nimetumia hizo pesa kujenga.
Sasa we ni nani useme nyumba iuzwe?
Sasa acha nikuulize.
Unasema kama nani?
Okay, I'm nobody, si ndio? I'm a nobody, si ndio?
Aggrey una expect Aggrey apate aje pesa yake, una expect mamako apate aje pesa yake, arudi kwa shamba lake. Because imekuwa
Pesa ya Aggrey.
Kwani kuna pesa alikuwa
possessed na bank.
Pesa ya Aggrey.
ametumia Tyson?
Hiyo pesa ya Aggrey hiyo unauliza hiyo ni milioni 2. Yule pale.
Mlishirikiana ama mkushirikiana?
Kushirikiana na yeye nini? Kufanya nini?
Unaona tena chenye nitafanya? Cha muhimu nitaleta Aggrey hapa hivi tujue ukweli, sawa?
Sasa
Mimi kuita Aggrey hapa sina shida. Si ni pesa yake atatoka anataka. Na hiyo pesa lazima atapata. Last time nilikwambia, mimi nilikwambia kwa upole. Unajua saa zingine senye mimi naongea, senye naongea nikiwa chini, hauchukuliangi hiyo serious. Hapo ndio tunamaliza, lakini wewe unangoja na kasirika alafu unakuja hapa tena.
Sasa unataka tufanyaje?
Pesa ya Aggrey nitaongea na yeye kama yuko. Juu sasa wewe nitaongea na wewe nini?
Haina shida, haina shida, nitamleta Aggrey.
Si ndio?
So umeamuaje vipi? Michelle, what's your decision? Your full decision ni gani?
Kila mtu arudi kwake, lakini mamangu anakaa hapa.
Unaona
hivyo tu.
Unaona sasa hapo pale shida inatokea. Tumesolve, lakini bado mwanamke anasema kila mtu arudi kwake. Michelle.
Mimi kuniitia Aggrey sijui unaniitia Aggrey afanye nini? Kama unaitia Aggrey ongea na Tyson mzuri, lakini usiniitie Aggrey.
Chukua huyu msichana wako mtoke na yeye nje.
Nimchukue tutoke nje.
Mtoke na yeye nje.
Kwa nini?
Mimi nimekwambia tu roho safi. Hiyo ni swali unaniuliza.
Hebu peana heshima, kuwa na heshima. Kuwa na heshima. Wewe ni kijana mdogo sana.
Unanishangaza.
Unasikia?
Kwa sababu gani? Wewe
Revini, hii ndio furaha yako. Hii ndio furaha yako. Usijaribu kukuja hapa.
Mama Michelle. Eh? Na Michelle, tokeni nje.
Usijaribu.
Toka nje.
Usijaribu.
Toka nje. Usitake nitumie nguvu.
Revini, hata wewe kanyanga nje. Hadi umeleta hii shida.
Toka nje. Mimi nataka
Mimi to solve, nataka kujua kila kitu.
Unataka kujua kila kitu na
Yes, niko hapa for Aggrey. Niko hapa for Aggrey. Tafadhali.
Acha na meza. Sijui unauliza meza nini?
Toka nje.
Sitoki.
Toka.
Sitoki. Hebu niache. Hebu niache wewe.
No.
Toka nje.
Niache.
No. Toka. Toka. Shida. Toka.
Cheki, msipigane, msipigane, msipigane tafadhali.
Wewe.
Msipigane. Sawa.
Msitwangane, msitwangane. Zungumzeni tu muelewane.
Jinga wewe.